Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania oye! Mama Samia oye! Nikisema Samia unasema mitano tena. Samia! Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hongera sana kwa ziara kubwa ambazo umeendelea kuzifanya ndani ya nchi na kwa wananchi wa Tanzania kwa ujumla wake. Naomba wananchi kwa ujumla tumpigie makofi mengi sana. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alishakukaribisha, nami nitumie nafasi hii kukaribisha tena hapa na kwamba mkoa wetu upo salama. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nieleze machache kwa haraka kubwa sana. Nikisema mkoa wetu upo salama, inawezekana wachache hawawezi kunielewa. Juzi Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa Kigamboni zilikuja taarifa za kutekwa kwa binti mwenye umri wa miaka 20. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulifuatilia taarifa hiyo na tukaanza kufanya mawasiliano na simu iliyoripoti. Lakini mwisho wa siku, Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya hicho kilichoitwa kutekwa, ilitokea dimandi ya kuomba milioni 20 kutoka kwa mzazi wa yule binti. Mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukaja kubaini kwamba binti yule alikuwa kwa mwanaume mmoja kwenye guest mojawapo hapa Kigamboni. Na tulipomuuliza akasema huyu binti aliomba simu ili amtumie simu mama yake, lakini sikuelewa anamtumia message inayosema kitu gani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, imefika wakati mabinti sasa anajiteka mwenyewe au kijana anajiteka mwenyewe, anaanza kupiga simu kuhitaji fedha za mitaji kwa mzazi. Tabia hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndio ambazo pia zimeenea kwa vijana mbalimbali hapa Dar es Salaam. Jeshi la polisi linafanya kazi kubwa sana, na haya ndiyo yakidakwa na wenzetu wa vyama vingine ambayo wakati fulani analysis ikiwa ndogo wanadhani kwamba miji hii amani imetoweka, lakini kumbe watu wamefanya mipango ya kujiteka wenyewe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninao mfano mzuri sana. Iliwahi kutokea pia kijana mmoja baada ya kufanya matukio fulani alikrosi mpaka wa Kenya akakaa huko kwa zaidi ya mwaka mmoja, lakini huku jeshi la polisi likahukumiwa kwamba limemteka yule bwana, na baada ya mwisho yule bwana alikuja kuonekana na akakiri kwamba alikuwa nje ya nchi na alizima simu kwa sababu ya matukio ambayo alikuwa ameyafanya. Ndugu zangu wananchi wa Kigamboni, naomba nirudie tena kwamba mkoa wa Dar es Salaam katika nyakati zote, nadhani wakati huu wa awamu ya sita upo salama kuliko kawaida. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, nayasema haya na hata kuelekea kwenye chaguzi za tarehe 27 mwezi wa 11 2024 na hata uchaguzi mkuu, yoyote yule ambaye atajaribu hata kutudanganya danganya au kuleta tu mizaha ya kuchafua amani ya huu mkoa, dakika moja hiyo hiyo nguvu aliyoitumia sisi tutaitumia mara saba zaidi ili mkoa wetu uendelee kuwa na amani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimesikika hii juzi juzi nikisema huu ndio mkoa ambao lazima tuulinde, wala msije mkaufananisha na mkoa mwingine wowote ule Tanzania, kwa sababu Dar es Salaam ni chemchemu ya mambo mengi. Tukivuruga hapa tukapiga mabomu, barabara zikafungwa, ninyi wananchi wa Dar es Salaam mnaotegemea chakula kutoka mikoani, chakula hamtapata kwa sababu ninyi hamna mashamba. Madawa yanayokuja na meli yanayotakiwa yatoke kwenye meli yasafirishwe kwenda kwa ndugu zetu kwenye mikoa mingine, meli hazitakuja kwa sababu Dar es Salaam mmepachafua. Ndugu zetu wanaotoka mikoani wanaopata referral kuja kwenye hospitali kubwa hapa Dar es Salaam hawatakuja na itabidi wafe mapema kwa sababu barabara tumezifunga. Kwa hiyo hata wewe kibaka na wewe linda mkoa huu, kwa sababu vitu vya Dar es Salaam unapola vitu vyenye thamani na unaviuza na vinapata mteja, ingawa unakamatwa. Ukienda kijijini ukipola simu ya mtu utalogwa na utakufa kabla wakati wako. Hapa ndipo Dar es Salaam ambapo nilisema mtu anaamka asubuhi aeleweke anakwenda wapi, wala hajulikani anafanya kazi gani, anarudi na hela jioni nyumbani. Huu ndio mkoa ambao mtu aeleweke anafanya kazi gani, lakini ukimuuliza ana namba za mawaziri wote. Huu ndio mkoa ambao mtu anapiga tai na anakwenda madhabahuni na anamuomba Mungu kweli kweli, lakini amekwenda ili avizie kuiba mikoba wanaposimama kwenda kutoa sadaka. Huu ni mkoa ambao watu wamebobea kwenye uprofessional ya utapeli, lakini lazima tuvumiliane kwa sababu kila mmoja hamgusi mwenzake. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa Dar es Salaam na hasa Kigamboni, Mheshimiwa mbunge nitamkaribisha, atakuja kuongea mambo mengi. Shida kubwa tulionayo hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama alivyosema mkuu wa wilaya, ni barabara. Lakini jambo la pili ni wakati wa mvua nyingi, mafuriko nayo yamekuwa yakisumbua sana watu. Na mafuriko haya yapo ya aina mbili, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Yapo yale ambayo mvua zinasumbua watu na yapo yale ambayo watu wamekuwa kero kwenye yale maji. Tunachozungumzia hapa ni mvua inayokwenda kusumbua watu wasio na hatia. Meneja wa TANROADS atakuja kueleza kidogo sana nini mipango ya serikali kwenye baadhi ya maeneo kuhusu kutengeneza mifereji na baadhi ya maeneo mengine kuhusiana na kutoa maji yanayosumbua watu. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeendelea kusisitiza kwamba kwa miaka mingi mkoa wa Dar es Salaam tumelia kwamba una mafuriko, lakini kwa kweli kutoka moyoni kabisa Dar es Salaam bado haijapata mafuriko. Lakini maji yanayojaa maeneo mengi ni kwa sababu ya majenzi holela, kwenda kujenga maeneo ambako kuna mikondo ya maji. Kwa mfano, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii barabara kwenda Masaki, achana na huku Kigamboni, tunaweza tukasema watu hawana elimu. Nenda pale Masaki, shule ya IST International pale. Pale pana kabonde pale. Hapo unakuta kabisa ni mkondo wa maji, lakini kulia kuna gorofa, kushoto kuna gorofa. Halafu hakuna tena mifereji ya maji. Kuna wakati wale jamaa waliniambia, mkuu wa mkoa, tunaomba tupate suluhisho la haya maji. Nikawaambia kabomoeni vyumba vitatu kwenye nyumba yenu ili kuruhusu maji yapite. Kwa sababu wale wenye akili tulitegemea sasa wasaidie maji kwenda kwenye mikondo yake. Lakini Dar es Salaam kila mmoja anaitamani ardhi na hataki kuiachia maji ili aweze kupita. Na watangazia tena kwamba maji ni mamlaka kama yalivyo mamlaka mengine. Kama polisi anaweza kuamrisha, maji anaweza kuamrisha. Kwa hiyo tuendelee kuchukua tahadhari ili pia tuweze kuondokana na madhara na majanga yanayosababishwa na mafuriko. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme asante sana. Tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais. Barabara hii inayotoka Kibada sasa mkandarasi yuko site. Anaanza na ujenzi wa kilomita nyingi za barabara, tena ni super paved wataalamu wanaita, kwa maana ni barabara inayoangalia ukubwa wa mizigo na haitaharibika kwa haraka. Pigeni makofi mengi sana kwa rais wetu. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa Kigamboni bado tuna matatizo pia ya maji. Meneja wa DAWASA atakuja kueleza kidogo, lakini tumepata fedha zinazotekeleza miradi ya maji na nina uhakika baada ya muda mfupi hapa mbele maji kama tatizo litapungua. Lakini miradi mingine pia Mheshimiwa Waziri Mkuu umetembelea hapa Kigamboni, tunayo heshima kwamba tupelekee salamu za asante kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi lazima tuendelee kufanya kazi, kwa sababu hata sisi Mheshimiwa Waziri Mkuu upande wetu kama viongozi sio kwamba tumenyooka sana, humu ndani pia tumechanganyikana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mnapotuteua, uteuzi unaposomwa, kila mmoja huwa anaelewa yuko sehemu gani. Mimi naposomwa kuwa mkuu wa mkoa nilikuwa kanisani, lakini kuna mwingine uteuzi unamkuta yuko kwenye masuala ya ujunjalei, kwenye masuala ya kitapeli tapeli. Kwa hiyo kila mmoja humu ndani kuna tabia zetu, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaahidi kuendelea kunyooka ili wananchi wasipate matatizo kwa uongozi ambao ninyi mmetuma. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu oye!
Sasa nataka nimkaribishe hapa Mheshimiwa Mtemvu aje awasalimie kidogo. Aje asije? Mwenyekiti wa CCM aje asije? CCM, CCM chama. Yaliwahi kutokea mafuriko yakakata daraja mahali, wananchi wakawa mbogo kweli kweli, wakasema sisi huyo Dr. Ndugulile hatujawahi kumuona hata siku moja. Sasa Wakristo wa Katoliki wana wimbo wao huo, wanasema jiwe walilokataa waashi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wanasema jiwe walilokataa waashi sasa limekuwa jiwe kuu la pembeni. Pigeni makofi tena. Kwa hiyo anatoka Kigamboni mahali ambapo walikuwa watu wanapigiwa simu, we Dr. Ndugulile huoni mafuriko haya? Sasa anakwenda mahali ambapo anakuambia hey Dr. Ndugulile, can you please say this? Yaani wana change lugha kidogo. Pigeni makofi kwa Dr. Ndugulile. Amefanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa nataka kukaribisha, lakini naomba ukiwa unajiandaa sasa nimkaribishe mwakilishi na mwakilishi wa madiwani, ni mstahiki meya, asalimie tu wananchi wake kidogo, wakati wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu sasa unajiandaa kupanda jukwani kwa ajili ya kusalimia na kuzungumza na wananchi wa Kigamboni. Karibu kwa ufupi sana.
Kigamboni oye! Mama.